We babake Kavue. Huyu mzee Baba Meno, mimi naona it's high time huyu mzee arudi kwake, arudi kwake akatulie, arudi kwake atafute uhusiano mzuri yeye na watoto wake. Huyu mzee hapa akikuja tena kujificha hapa kwa Senior Dave, huu ni uongo. You know, sometimes ukweli lazima tuambiane. Kadri siku zinavyoendelea kusongea, kadri mzee kama huyu miaka inaendelea kusongea, kuna mahali anakaribia. Sasa mzee kama huyu hasiporudi akafanya uhusiano mzuri yeye pamoja na watoto wake, huyu mzee akiweza kufa, siku zake zifike za kukufa, nani atamzika? Nani atamzika? Atazikwa wapi? Nani ataenda kuwa wa msaada kwake? Itakuwa sasa ni ile ameachia watu mzigo, watu wenye hawahusiki kabisa, lakini amewaachia mzigo waendelee kubeba. Kivyangu mimi ninaona it's high time huyu mzee hata kazi anayotafuta eti ni kwa Senior Dave, eti nimekuja tusaidiane na Senior Dave, eti mara anisaidie shamba yangu sijui nini. That's nonsense. Senior Dave achageuka kuwa Red Cross at this time. Senior Dave ako na mambo yake mingi ya kuangalia, mambo ya kutekeleza. Senior Dave anataka kupanga pia familia yake. Akuje saa hii ndiye anakuja kupambana na mzee Meno, mzee mwenye kitenge. Hata hii kitenge inakaa kama alipewa na yule mfalme huko Mtwapa. Mzee, mimi advice yenye naweza nikapea, please, huyu mzee ni atafute vile atafanya uhusiano mzuri yeye na watoto wake na bibi yake, aone kama atarudiana na wao na maisha yake iendelee vizuri. The moment atakuwa amestep in miguu yake kuja kwa Senior Dave, huyu mzee will bring another bad omen. Huyu mzee atakuwa ameleta tena a bad omen kwa Senior Dave. Hata sasa hivi huyu mzee angepokelewa huko mbali, huko mbali akiendanga. Manake ukisikia huyu mzee, mimi haya maneno yake yenye anazungumza hapa, nasikia ni kama anazungumza maneno yenye yananikera. Anazungumza maneno ambayo yananifanya ninamfikiria huyu mara mbili mbili huyu mzee. Achakuwa so straight. Hata kama anasema oh, mimi nimekaa nikaangalia nikaona si vizuri, nikaona nimebadilika, bado huyu mzee hajabadilika. Huyu mzee bado, unajua tabia ni ngozi. Tabia ni ngozi. Kuchange tabia ni kitu gumu sana. Ni kama sasa kuchukua ngozi ya mwili uanze kuing'oa kwa mwili. Hiyo ndio hiyo tabia ya huyu mzee, uwezi ukabadilisha. Miaka hii yake mahali amefika, kubadilisha tabia yake ni ngumu. Kwani kama ni kusaidiwa na Senior Dave, Senior Dave ameamua mara ngapi kumsaidia huyu mzee? Senior Dave amejitwika mzigo wa huyu mzee for how long? Nakumbuka vizuri, hata ile siku huyu mzee alikuwa amepanda juu ya ghorofa anataka kujirusha chini, Senior Dave was there for that mzee na akamsaidia. Sasa hivi mzee anasema yeye hana pa kwenda, itsie itatoke hapa arudi kwa ile shamba yenye magaidi walimuahidi, which means akiweza tena patana na hawa magaidi wamwambie, wewe kwa sababu ulipoteza shamba, kwa sababu ulifanya hivi na Senior Dave hawezi akakusaidia shamba yako isirudi, njoo tukupe hii shamba uendelee kukaa. I'm telling you for free, huyu mzee atarudi kwa magaidi. Huyu mzee atarudi kwa magaidi na aendelee kuwatumikia.
Mradi yeye aambiwe hii ndiyo shamba yenye tumekupatia, kaa hapa, endelea kulima, fanya mambo yako hapa. Mchana ikifika kama ni usiku, huko kwa mto tunaenda kufua samaki. That mzee will go there. So mimi ninaona the moment Senior Dave ataendelea kumupetipeti huyu mzee, the moment Senior Dave atamweka huyu mzee karibu, this mzee will betray Senior Dave again. Manake bado tabia yake ni ile ile ya tamaa. Tamaa. Tamaa kwa mali, tamaa kwa wanawake, tamaa kwa wasichana, tamaa everywhere. This mzee will betray Senior Dave again and again. To me, Senior Dave, huyu mzee wacha aondoke kwako, aende for good. Mahali umemsaidia, kama achaona kama imetosha, bado basi hapo sijui mzee anataka kusaidiwa na nini ili aone imetosha. My people, kwa Senior Dave imekaa kama ni ofisi ya Red Cross. And I told you, watu wanaendelea kucha mmoja baada ya mwingine. They are coming, they are coming. Please forgive me. Please do what? Mtashangaa. Mtashangaa mtakapomuona Charles pia akiwa next. Elfu akakuja, kalihitaji kweli msaada, si kabaya. Chambe ndio huyo, Baba Kafue ndio huyo. Sasa tutaona Charles. Charles will be back. Lakini haya ya huyu mzee mimi sijamwamini at all. Labda nyinyi ambao mnaangalia pia mniambie, but mimi I've not believed this mzee at all. Hata kama atakuja akiwa ameweka mikono chini akitembea na mikono miguu ikiwa iko juu, sioni kama ninamuaccept huyu mzee. This mzee will bring trouble. This is a troublemaker. This mzee arudi nyumbani, ajaribu kumake a good relationship with his people, ajaribu kujiandaa kwa siku zake za uzee, vile ataendelea kuishi na maisha yake vile yataendelea kuisha. Manake sasa this mzee will bring difficulties, a lot of problems to Senior Dave. Pale ambapo Senior Dave atakuwa amemnyoshea mikono, amemkaribisha back kwa studio yake, it will be very very dangerous for Senior Dave. My people, mimi sina mingi, kile chenye nimeona mzee bado mimi sijamuaccept. Hata vile anaongea sija accept at all. Anyway, sina mengi hapo, mtaniambia nyinyi mnaona vipi huyu mzee. Muwe na wakati mwema, tukutane on the next video.